Diwani kwa hili ambalo ameingia, hiyo studio yake ataanza kuiona chungu. Sisi tutamsema mpaka watu wajue kwamba huyu ni mtupu na hana chochote. Acha uongo wako bwana Diwani. Na namwambia bwana Yusufu Diwani, kwa hili ambalo ameingia, hiyo studio yake ataanza kuiona chungu. Sisi tutamsema mpaka, na mimi nimemwambia imma tani, imma mimi au yeye, na tutomwacha biidhnillah. Tukimaliza khutba akiwa anajibu, tutakwenda kwenye mihadhara kila Alhamis na Ijumaa, tunamrad mpaka watu wajue kwamba huyu ni mtupu na hana chochote, na anachokidai ni madai ya batil, na salafu wake waliomtangulia katika hilo ni watu wa batil, mpaka lijulikane hilo kwa Waislamu wa kawaida na Waislamu wanaojua Uislamu ni nini biidhnillah taala. Na tunamuomba Allah atupe nguvu katika hilo. Sasa bwana Diwani, itafika hatua hata hiyo studio utaiogopa, utakuwa hukai pale, si katika maudhui hii tu, hata katika vitu vingine vya dini hutovizungumza, kwa sababu katika vitu nilivyovibaini kwa bwana huyu ni mtu hana ilmu, ni kama mwokota kuni tu, aenda huku atafuta kule, hana chochote akijuacho.
Na mwisho kabisa niseme tu Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na niwazindueni tu vijana wangu ni kwamba hivi sasa kuna, kama jinsi tunavyosema, kuna watu wamejitokeza kuradi radi para radi kila kona. Sasa hivi mtu anaradiwa Yusuf Diwani, ishara ya dhahiri kabisa Yusuf Diwani kawashinda maarifa na kawashinda hoja, kwa sababu mnawezaje kuradi watu 7, 8, 10, 15 na wengine wanaradi kwenye comment. Genge la watu linaradi kwenye nini? Kwenye comment. Ishara ya dhahiri kabisa, wazi kabisa, hoja mmeshachemka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi tu kwa mazingira hayo. Sisi tuseme tutaendelea na darsa zetu, tutaendelea kutoa taaluma na maalumati vizuri kabisa, na kipindi chetu kile cha Uwahabi mtandaoni kitaendelea kama kawaida katika kutazama yale yanayojiri huko maduniani inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nyinyi mkiona kuna mtu au watu wameweka halakat, wana vipindi kabisa kwa ajili ya kumzungumzia Yusufu Diwani, jua mambo haya mawili: Yusuf Diwani ni mwiba kwao, ndio maana hawatoki mdomoni. Lakini jambo la pili, huyo Yusufu Diwani mwenyewe atakuwa ni mtu ambaye bila shaka wanaona kupitia yeye watakwenda mjini, yani ndio wanatafuta umaarufu kupitia Yusufu Diwani. Na mimi kwa kuwa nishashtukia hilo, sina mpango wa kumpeleka mtu duniani mzee, baki huko huko gizani tu. Sema we kimya kama sikuoni, sema we kimya kama sikuoni kama sikuoni mzee. Na ukipuuzwa, maana yake watu washakuona material yako, watu washakuona maarifa yako, ujuzi wako, huyu ni wakupuuzilia mbali, ndio maana yake. Sasa lazima umzungumzie mtu mwenye brandi kubwa ili na wewe angalau uonekane onekane.
Maneno yanasema kimya ni jibu la mjinga.
Yalla. Sah. Mmoja katika wasemi anasema hivi: asumtu lughatul kalami wa sautuha aliya la yasmauha illa dhawil aqlin as-salim. Anasema siku zote ule ukimya ni lugha ya maneno. Yaani mtu akikukalia kimya unamtukana, unamuongelea kiajabu ajabu, alafu yeye anakukalia kimya, ni lugha ya maneno. Tena lugha yenyewe ina sauti ya juu sana, sauti yake ni kali mno, lakini sauti hiyo hawezi kuisikia ila wale wenye akili sawa sawa ndio wanaweza kuisikia. Kwa hiyo sasa hivi sio wakati wa kuwajibu wahuni. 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 Sasa hivi ni wakati wa kuwapa lugha yenye sauti kali sana, lakini lugha hiyo watakayoielewa ni wenye akili peke yao. Wajinga na mambumbumbu wataendelea kuwa hivyo hivyo katika ujinga wao.
Wamechoka kuja moja moja, siku hizi wameunda tume.
Wamshaunda tume yani.
Tume ya uchaguzi.
Hatari. Sasa Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, atunusuru kutokana na vitimbwi vyao, maana watu wana vitimbwi hatari. Wana vitimbwi hatari. Wakishawashinda kwa hoja, wanachokifanya wao wanafanya ule uadui sasa. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Au katika hao jamaa hao mawahabi, mimi nina marafiki zangu wengi tu, mawahabi wenye akili sawa sawa.
Tunaposema ya kwamba Uwahabi ni tawi la Ukatoliki, tunamaanisha, sikiliza maneno haya. Yani Ibn Taymiyyah anatoa ushahidi kwa maneno ya Kikristo, ndio ambayo ushahidi huo unakuja kuonyesha Mungu kwanza ni Baba, alafu pili yuko wapi?
Kikristo. Yuko mbinguni na sisi ni wana,
Mbinguni huko, katika hali za namna hiyo, na sisi ni wana. Maana ukisikia baba yenu, maana yake sisi ni watoto wa Mungu.
ni watoto wa
Hii ni akida au itikadi ya dini gani?
Kristo.
Kama ni itikadi ya Kikristo, basi Mazayuni yote hawa wakiwahabi na kelele zao na sauti zao za mwangwi, wote hawa ni tawi la Ukatoliki, ni tawi la Ukatoliki.
Ni Wakristo.
Wanaojitambua na wanaojielewa wengi tu. Tunaongea, tunacheka, tunakula, tunalala, yani mambo mengi sana tunafanya. Ikifikia kuna jambo ambalo tunashirikiana ambalo wao wanaona hili silo, basi wakati huo wanakaa pembeni, na mimi ikifikia wakati kwao kuna jambo naona hili silo, na mimi wakati huo nakaa pembeni. Lakini hatutukanani, hatulumbani, hatupigani, hatusemezani vibaya. Ni tawi la Ukatoliki. Kwa nini? Ndio Uislamu ulivyo. Kwa Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Hizi fani wengi hawana. Utakuta mtu anajiproud tu. Ikifika wakati wa kuzitumia hizi fani ndio pale utaona sasa kama huyu hamna kitu. Tutaki hiyo, tunataka hapa mwanachuoni gani kasema. Kwa hiyo kanuni hizi zimeshakuwa hazitakiwi tena wakati huo. Tunataka mwanachuoni gani? Alafu mwanachuoni anakuambia hivyo ni yule anayemtaka yeye katika maneno aliyoyasema yanayounga mkono ya kwake yeye, ndio huyo mwanachuoni. Akiwa tofauti na yale ambayo anayataka yeye, anaitwa amepinda. Mwanachuoni kapinda huyo. Yaani hawana adabu hata kidogo. Kumwita Imam Shafi kapinda, hawaoni haya. Kumwita Imam Ahmad ibn Hanbal kapinda, hawaoni haya. Kumwita al-Imam al-Baihaqi kapinda, hawaoni haya. Kumwita al-Imam an-Nawawi kapinda, hawaoni haya. Ni watu wa Fakhruddin Ar-Razi kumwita kapinda, hawaoni haya wala hawaoni vibaya. Sasa unataraji kama una uwezo wa kuwasema ama bwana wakubwa wamepinda, wewe ndio utabaki salama? Hawa ni watu wa hovyo, ndio maana yake. Lazima uwe na adabu na nidhamu. Imam Ahmad kasema jambo, ati mtu anapindisha pindisha hivi, anapindisha pindisha hivi, eti ili mradi ionekane kwamba hichi anachosema yeye ndio cha maana kuliko cha Imam Ahmad ibn Hanbal au kuliko cha Imam Abi Hanifa, kuliko cha Imam Malik. Basi wewe ni mtu wa namna gani sasa? Unaambiwa kasema Imam, anaacha pale mtu aliposema imamu huyu anasema YUSUFU Diwani, YUSUFU Diwani, anaacha wakati YUSUFU Diwani kanukuu ya Imam Nawawi, kanukuu ya Imam al-Baihaqi. Ungekuja wakasema huyu Baihaqi kapinda, ungekuwa amesema kitu cha maana sana. Anakuja kuletea mtu maneno ya Ibn Taymiyyah wapi na wapi. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Kwa darasa litakalokuja tutaendelea kupopotoa, maana sisi ni wazee wa kupopotoa na tunapopotoa kisawasawa insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa hivi sio wakati tena wa kulumbana na wahuni. Sasa hivi sio wakati tena wa kulumbana na wahuni, kwa sababu kuna watu zaidi ya 10 wanamradi mtu huyu katika mada hii wakati huu katika ni katika watu ambao hawanisumbui hata kidogo. Yani kiwango chake huyu wawe aungane na wengine yani milioni 70 mfano wake yeye, na wamudu vizuri sana tena, wala sitafuti cha kusema.
Vizuri kabisa.
Sasa kuna haja gani na watu wa namna hiyo katika genge hili? Maanake mmeshindwa, ndio maana sasa ndio maana yake mnafanya kolabo yani. Wallahi, yani kuna wengine ukiwasikiliza unabakia kusikitika tu, unabakia kusema da, mpaka huyu tena. Unabakia tu kusema Allahumma ighfir lahu warham, kashajifia huyo.
Alafu hawana majina.
Hawana majina. Tatizo na hilo pia tatizo lingine, hawana majina. Kwanza hawaonekani, hawajulikani. Pili, majina yao hatuyajui, wana majina ya watoto zao tu, abu fulani, abu fulani, baba fulani, baba fulani. Ndio nini sasa? Baba fulani kwako huko kwa mkeo, ndio maana yake. Baba fulani kwa mkeo huko ndio baba fulani. Sisi tukuite baba fulani wewe kwa sababu gani? Yaani tukawa tunalumbana baba fulani, baba fulani, baba fulani ndio nini? Si mauzauza.
Kwanza hizi ni tekniki mbaya sana. Nitakuja kueleza kwa nini abu abu hizi. Siku moja nitakuja kuzieleza. Kwa nafikiri katika kila kimvuli cha wema wanaokaa pale ni wema tu. Sikuna watu wanavaa niqabu wanaenda kuibia mabenki huko. Siwe tena, wengine ni wanaume kabisa. Sio hata wanawake. Kavaa niqabu na baibui na anajuba, ukimwona hivi unasema mwanamke kusha kazi. Kumbe mwizi. Tena anakuibia hatari kabisa. Lakini mavazi aliyovaa yanatambulisha kile anachokifanya. Kwa hiyo abu abu hizi ni hatari. Unaongea na mtu humjui, yeye anakujua. Ukutana naye pia anakujua. Wewe ukutana naye humjui. Sasa kuna haja kuongea na mtu wa namna hiyo?
Chana naye.
Inshallah.